Leo tuko kwenye usiku mzuri sana. Marioo leo anapewa plug yake ya kufikisha streams milioni 100 Audiomack kwa hapa Tanzania, anakuwa msanii wa tatu. Hello.
Mambo vipi?
You good?
I'm good, I'm good. How is you?
Ah, bien, ni vizuri.
Noma.
Hivi ndo vile vya bei uliokuwa umeizungumzia, eh?
Sio.
Hivi ndio vya kupima Marioo?
One of them. Yeah.
Vyote vya kupima eh?
Yeah.
Gharama kweli kweli.
Vinapimika.
Aye. Hongera sana bana, siku yako nzuri leo unakabidhiwa plug.
Nashukuru.
Wewe ndo msanii wa kwanza Tanzania.
Nashukuru, asante sana.
How do you feel, man?
Najisikia faraja sana na inanipa nguvu kuendelea kupush, inanipa moyo wa kuendelea kufanya vitu vizuri zaidi. Vije vitu vingi vizuri.
Oh yeah?
Yes.
Wanakuambia mara ya kwanza kwamba sisi tunakuja kukuletea plug na tunataka ufanye show yako hapo, wote tuwepo hapo. Ilikuwaje kwako, Marioo?
Mara kwanza yes, walitafuta management wakaambia bwana tunafurahi namna Marioo anavyofanya mauzo kwenye platform yetu. So tuna kitu special kwa ajili yake ambacho ndio iko. So tunataka tuje tumletee. Kwa hiyo walipenda pia show yangu ya mwisho nilivyofanya. Kwa hiyo wakasema huna show yoyote hapo ili tukija at least kidogo kwa kuna kitu fulani na nini.
The Godson, yeah.
So ikabidi tuandae kitu kidogo kwa sababu yao na nyinyi pia washikaji zetu.
Oh yeah.
Yes.
Na hiyo ilikuwa ni lini?
Hiyo ilikuwa kama siku ya tatu. No, kuhusu hii hapa.
Oh, yeah.
Hii muda mrefu like, kama toka mwaka ulivyoanza. Toka mwaka ulivyoanza, so wakawa na plan tu wameweka ratiba zao sawa sawa ili waweze kufika, kwa sababu hawakutaka tu waitume ifike, wametaka na wenyewe waje kwa sababu naamini wana mpango mzuri pia na Tanzania. Kuna
Oh yeah.
Marioo, streams milioni 100, msanii wa tatu, spidi yako ni kubwa sana.
kitu wanataka kufanya hapa. Yes. Naam.
Juzi before album ilikuwa ni 96.
Nashukuru.
Leo tunazungumza una milioni 100.
Nashukuru. Naam.
Manake kwa takwimu tulizonazo Diamond ana 164, Harmonize 118, wewe ndo 100.
Naam.
Manake ni kwamba spidi yako ni kubwa sana. Hii inakupa picha gani kwenye industry ya muziki?
Kwanza kabisa muda nawekeza kwenye kufanya kazi zangu unalipa. Unalipa vipi? Maana yake kwamba chakula ninachokitengeneza watu wanakila vizuri na wanaenjoy. So inanipa nguvu ya kuendelea kupush zaidi na inanipa changamoto kwa maana yake hata nyinyi pia mmeona hapa tulipo. Kwa hiyo ikifika baada ya miezi kadhaa au muda fulani inabidi muangalie kwamba imepanda vipi. Kwa hiyo inanipa changamoto ya kufikiria nini naweza kukifanya ili muone kama mlivyoona kwamba hii 100 ije 200, 300 na kuendelea. So yeah.
Sawa, ushindani. Mimi nataka kujua kwenye upande wa ushindani.
Naam.
Numbers kwa Marioo inawezekana ni msanii ambaye anapendwa sana kwenye digital platform kwa sababu hata Spotify tunaona wanafanya vizuri sana.
Yeah. Yeah, sure.
Nataka kujua ushindani na kaka zako ambao umewatangulia ambao wanafanya vizuri sana. Changamoto ziko wapi kwenye kutengeneza numbers kwa Tanzania?
Sioni kama kuna changamoto kwa sababu nitakwambia kweli hata wateja wetu ambao mashabiki zetu wa mziki na wenyewe wanaendelea kujifunza kununua mziki kwenye hizi digital platforms ambazo zinalipa. Kwa hiyo kimsingi mziki wetu mtaani umepenya vizuri kwenye taifa letu, lakini watu walikuwa wanafanya njia ambazo hazitunufaishi sisi kwenye kupata mapato.
Kivipi?
Watu wengi walikuwa wasikizi mziki kwenye digital platforms. Unakuta mtu ana nyimbo kamrushia mwenzie, kamrushia mwenzie, watu buku, buku mbili. Lakini sasa hivi watu wana stream, unaelewa, wanasikiliza mziki ukiwa online na sisi tunapata kitu chochote kitu na numbers naona zinazidi kuwa kubwa. Miaka mingapi nyuma Spotify ilikuwa inaonekana kama ukiingia kama unakanyaga Uingereza, unaelewa vizuri. Lakini sasa hivi mimi toka mwaka juzi, mwaka jana mimi ndo nimeongoza Spotify, unaelewa? Na watu wengine wameendelea kufanya vizuri kwenye nyakati tofauti tofauti, kwa sababu hata huko kuongoza kwenyewe unaweza mwezi huo ukawa umepiga numbers nyingi, mwezi huo akaja mtu mwingine, tunapokezana. So tunawashukuru watu wanapotusupport kwa kununua muziki wetu kwenye hizo platforms ambazo zinatupatia sisi pesa, kipato ambacho tunawekeza tena umuhimu kwenye kazi na kuishi maisha yetu. So tunawashukuru sana na waendelee kutusupport.
Madam aliyekuja hapa kutoka Audiomack anasema changamoto ni kwamba mashabiki hawasikilizi kule kwa kulipia kwenye Platinum.
Naam. Okay.
Wanasikiliza huku kawaida tu, na hiyo inafanya malipo yenu kama kuwa madogo.
Yeah. Kweli.
Kwa upande wako kwa Audiomack umefikisha sasa hivi wasikilizaji milioni 100.
Yeah. Naam.
Malipo yako unaridhika nayo?
Lakini ndio kinachopatikana. So unajua huwezi jua kuhusu kikubwa kama kipo kidogo. Labda upate kikubwa alafu uje upate kidogo unasema umepata hasara. Lakini kwa sababu kila siku tunakuwa Zamani hata katika huo upande ambao unasema sio Platnumz, watu walikuwa hata hawaingii pia.
Mhm.
Sasa hivi wameweza kuingia hapo, kesho kutwa wataingia huko, watanunua, tutapata hela nzuri zaidi.
Mm. Mm.
Unaelewa? So mimi nafikiri tuko vizuri na tunawashukuru mashabiki zetu na watu wote ambao wanaunga mkono sanaa yetu.
Oh, yeah.
Yes.
Leo siku yako special, views, I mean watu wanaosikiliza milioni 100.
Naam.
Kitu gani cha muhimu ambacho ungependa kuambia mashabiki zako?
Ya, mimi nawapenda, nashukuru kwa support. Nafurahi mapokezi mazuri ya albamu yangu ya The Godson, na niwaahidi vitu vingi vizuri, na nilisema kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa mavideo kwa sababu album imefanya vizuri, so watu watarajie tu videos noma kabisa.
Mm.
Na ningewaomba kaka zangu na dada zangu tutoke katika mavisualizer sasa, tupige sasa machupa ya kushtua watu, tuachane nazo visualizer za simu katikati hivi, zile hazijakaa kitaalamu sana, tuje tuwe machupa sasa.
Okay. Ah, tuache zile visualize. Okay.
Marioo, unaenda kwenye tuzo za Trace. Umekuwa nominated, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao watatumbuiza pale. Kuna Rema, kuna wasanii wengine kutoka Tanzania, Alikiba, Diamond na wengine watatumbuiza pia. Umejipangaje so far na kuhakikisha kwamba unafanya performance ambayo itaandika historia kwako na kutumia jukwaa la Trace kama nafasi kwa kujiportray kimataifa zaidi?
Kweli, nafikiri wakati sahihi, tunashukuru kwa nafasi hii. Yani kwanza hii tuzo kuja Zanzibar kama tumeletewa sisi. So mimi nimefurahi. Unaona, hata kama ingetokea labda sija nominated wala sijaitwa, ningepanda zangu boti ningeenda. Unaelewa, ningeforce kwa namna yote kwa sababu imeletwa nyumbani.
Mm.
Lakini nashukuru kwamba nimealikwa, na nakuwa mmoja kati ya watu ambao watakao perform kwenye huo usiku, na pia nawania tuzo kama mbili, unaelewa vizuri.
Mm.
So ni baraka, so nimejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaacha alama pale na hatutoki mikono mitupu inshallah.
Swali la muhimu liwe hili. Marioo, kuna baadhi ya watu huko mitandaoni wanasema kwamba Marioo mbona ni kama aliharakisha sana kumtambulisha msanii wake, kwa sababu process zote nzuri zinafanyika kwake, lakini msanii wake sasa hivi amemfanya kama video king kwenye video yake na nini.
Yeah. Ni kweli.
Ni nini hasa kinaendelea kwa msanii wetu?
Kwa msanii, msanii tayari kuna vitu tu vidogo vilikuwa havijaenda sawa, sio kwa upande wangu, kwa upande wake yeye mwenyewe na management yake. Lakini sasa hivi ishaka sawa na nafikiri ataachia ngoma very soon na watu wataenjoy muziki.
Ukisema management yake unamaanisha nini? Maana tumekutambua kama timu yake.
Ila ako na timu yake nyingine. Unajua mimi mwenyewe ndo kwanza wa moto, unaelewa. So siwezi kufocus 100% kwake, niwe kama doni fulani.
Kwake.
Kwa hiyo mimi napambana. Yeye ni kijana ambaye nimependa anachokifanya na support yangu ndogo ameithamini na ameiaminia. So mimi nikamweka karibu na watu sasa hivi wanamjua Stance, wanamzungumzia, wanaelewa vizuri, na unaweza kumuona yuko home, lakini unaweza kumuona namna ambavyo anaandaliwa kuwa mtu fulani, unaelewa.
Mhm.
So still hata yeye mwenyewe ana feel kwamba yupo sehemu nzuri na amepiga hatua kubwa sana, ndio kitu ambacho nafurahi.
Mhm.
Lakini kuhusu Stance anakuja very soon na ana ngoma kali sana, wataenjoy muziki wake na watampenda.
Na kwa mtu ambaye anawaza kama uliwahi kumtambulisha kabla ya kuwa na uhakika wa kumpeleka sokoni.
Huyo atakuwa ajui mipango yangu. Unajua hata Stance namna ambavyo alivyokuja, alikuja kwenye ngoma yangu.
Mm.
Sio kwamba eti tulitoa ngoma yake, yeye alikuja kwenye ngoma yangu.
Mhm.
Na ilitokea kama ajali kwenye wimbo wangu ulifungiwa wa ambao unaitwa
Mm.
iPhone.
iPhone.
I can use it.
So wimbo ambao ulikuwa tayari na ulikuwa kwenye timing vizuri ni ule ambao nimeimba naye.
Mm.
So nikaona kama Mungu anampenda, acha tuende naye humu humu.
Ah, kumbe isingetoka muda ule.
Ilikuwa sio muda wake.
Ah, okay.
Yeah, lakini nashukuru kwamba imetoka, watu wameipokea, na unajua zile mapicha manini nini, kwa sababu ni msanii wetu.
Mm.
Yeah.
Hawezi tukua kinyonge kama mtu fulani kaja kuomba collab ya.
Mm. Sahi, sahi.
Kwa hiyo mipango yake iko sawa na very soon Stance anakuja na vitu vingi vizuri.
Sawa Omari, Jana umeposti kuhusu video ya Y, umeweka figure ambayo umetumia karibia milioni 56 hivi kushoot ile video.
Yes. No. Yeah. Yeah, na nimekaa vizuri.
Ukiangalia comment za watu pale ni kama unaona kama wapigwa kamba hivi, ndugu yangu, wanathaminisha.
Na nimekaa vizuri, nimejaribu kupiga mahesabu na Juma leo. Juma akaniambia, wewe mbona umekaa ndogo sana? Hebu nielekeze, akawa ananielezea. Unaelewa vizuri. Ile video kwanza tumeshoot siku mbili. Unaelewa vizuri. Kwenye ile video kuna gari G-Wagon mbili. Silver na nyekundu. Zile sio za watu, tumezichukua, sio hazijachukuliwa kwa ajili ya kuendeshwa. Kwa hiyo tumezikodi kutoka yard ambayo kila gari pale inalipa milioni 5 per day. Unaelewa vizuri, utapiga mahesabu. Fee ya Joma ni kubwa, siwezi kuitaja hapa. Inawezekana na brand tofauti kwenye sehemu nyingine.
Yeah.
Kutengeneza zile set kwa sababu video tumeshoot ndani yote. Gharama yake noma kabisa. Hapa tuko na mtu anatengeneza set, tunaweza tukamuita akasema, unaelewa vizuri eh?
Mm. Mm.
Wale modo mzee sio poa.
Stylist bunda lake tutampa, kwa hiyo inaweza kufika hata milioni 60.
Hapo baada ya kukaa na Joma nakwambia figa umeweka ndogo, mlo piga piga ni ngapi?
Kwa sababu Joma nikifanya naye kazi huwa namuita, tunakaa, bwana, hii nyimbo unaionaje? Okay, wazo 1 2 3, tufanye hivi 1 tufanye 3. Kwa sababu nafanya kufanya kazi na Joma kwa sababu kijana mwenzangu na tunaelewana. Kwa hiyo tunafanyaje? Okay, basi sawa. Okay, sasa hapa tumuite stylist, tunamuita. Tumuite mtu wa set, tunamuita. Tunakuwa niko na Joma. Kwa hiyo Joma yeye process zote aliona na aliona namna ambavyo tumetoa mabunda. Na yeye nilimpatia advance yake nikaja kumaliza mwishoni. So mpaka hesabu nilopiga inafika karibia milioni 65.
Umezungumzia swala la video visualizer, msanii kutoa visualizer, si ndio? Wewe mwenyewe ndio pigo zako hizo.
Visualizer.
Umetoa video kama kadhaa za visualizers. Why unaanza kukonda?
Nimegundua visualizer zinatia uvivu sometimes. Unaweza kutoa visualizer ndio zimepiga numbers kubwa na nini, hapa nikitoa video hapa tatoboa, unaelewa. Lakini ukiacha tu ile audio, video lazima ikudai. Unaona, kwa sababu mimi nimekuja kugundua visualizer kama zinaua industry ya picha, ya video. Video kama tena zinakuja kudharaulika wakati ni kitu muhimu pia. So mimi nafikiri tutoe machupa kamili.
Yeah.
Yeah, visualizer hata zikitangulia tutoe machupa.
La mwisho kwangu, juzi umehudhuria kwenye harusi ya Hamisa na Aziz Ki. Nataka wamekuinspire vipi na wewe kuingia kwenye huu mfumo mzee wangu, au wewe bado?
Yeah. Of course mimi unajua umri wangu au sio? Unaruhusu, lakini vitu ambavyo vimenivutia zaidi pale kwenye ile ndoa, watu walivyopendeza, vitu fulani kama vya kidogo vya kidogo dogo, watu walivyopendeza, emotional na nini, Aziz Ki mara analia, unaelewa vizuri. Japokuwa mimi nilitaka, kuna ndoa moja ya babangu mdogo alikuwa anaoa, akalia, babangu alisusa, alimind. Mambo gani hayo, unaelewa vizuri.
Unataka kulia wewe?
Kwa hiyo watu walivyopendeza, wale kikosi cha anga kimependeza, ni kila mtu pale ana furaha, ndio moment ambayo imenivutia zaidi. Lakini kuoa ni kitu jambo la heri, na kwa sababu na mtu ambaye nampenda kwa dhati na tuna mtoto, I'll do.
Inshallah.
Yeah, sure. Nashukuru.
Asante sana na
Mungu
Sawa, twende na.
hongera kwa.
awabariki sana.